E bwana, Chitaki ya Diamond Platnumz ambaye imeweza kuachiwa siku chache zilizopita imekuwa ni ngoma kali ya kuweza kufungia mwaka kwa upande wake, lakini pia imekuwa ni ngoma iliyopokelewa kwa wingi na mashabiki wa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla. Lakini ngoma hii imekuwa ni tofauti kwa mrembo amini mwanamitindo Kajala Frida Masanja ambaye huyu alikuwaga mpenzi wa Harmonize Tembo Jeshi kutoka katika rekodi lebo ya Konde Gang, ambaye kwa sasa hivi ana trending sana katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Twitter. Ukiingia huko unaweza ukaona namna ambavyo mwanadada huyu mwanamitindo Kajala Frida Masanja ambaye ameweza kuitumia ngoma hii kipande cha Chitaki kama vile kuweza kutuma dongo kwa upande wa Harmonize. Anavyodai yeye kwamba Harmonize kwa sasa hivi anaendelea kumtafuta na kumbembeleza waweze kurudiana mapenzi yao, lakini kwa upande wake yeye ametumia kikripu hichi kidogo kuweka kusema kwamba Chitaki, kwamba hataki tena mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. Mwanadada Frida Kajala Masanja ukiingia katika Insta story yake ameweza kuweka caption mbalimbali zinazohusu ngoma hii ya Chitaki, lakini pia kulikuwa kuna ujumbe pale umeandikwa akadai kwamba mahusiano na wewe tena, alafu mbele unasikia ile ngoma inaimba Chitaki Chitaki. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii lakini comment zimekuwa nyingi mara tu baada ya kuonekana hii, watu wengi wameendelea kukomenti na kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Wengi wao wamedai kwamba Harmonize anajidhalilisha kuweza kumrudia tena Kajala Frida Masanja kwa sababu ukiangalia umri wake na yeye ni vitu viwili ambavyo tofauti. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema kwamba huyu bwana mbona anajiita mwanajeshi lakini anaonekana hana msimamo. Kama mtu umeshampenda ukamwacha basi haina haja tena kuweza kumrudia tena. Lakini pia kuna message nyingine hapa chini imedropishwa na kudai kwamba kuna kitu ambacho Kajala anampatia Harmonize, ndio maana Harmonize kumwacha Kajala inaonekana kama vile Chitaki, naye pia akatumia neno hilo. Hivyo ndivyo ambavyo trending nyingi zimekuwa katika mitandao ya kijamii, na ikumbukwe tu kwamba watu hao walishaikuwa na mahusiano, lakini kwa sasa hivi wameweza kutengana ama kuachana kabisa, kila mtu akifuata good time zake kwa upande wake, sababu hazijajulikana, lakini hivyo ndivyo ambavyo imetrending sana katika mitandao ya kijamii. Na kikubwa zaidi ni kwamba nikukumbushe usisahau kubonyeza neno subscribe iliyo kwa chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Asante.